Mpenzi mfuatiliaji wetu, karibu katika sehemu ya pili ya updates ya kile kilichotokea mahakamani mkoani Mbeya dhidi ya kesi ya Bandari. Na humu hapa katika sehemu hii ya pili utamwona wakili Mwabukusi alivyowagaragaza upande wa serikali hadi kufikia hatua ya kuzuiwa kutaka kutoa hoja zake juu ya kesi hiyo, ambapo jaji amelazimika kuingilia kati na kutuliza fukuto ambalo limeibuka hapo wakati wakili Mwabukusi akiflow ambacho alikuwa akikiwasilisha mezani kwa majaji dhidi ya kesi ya Bandari. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nataka uweke akili yako na hisia zako hapa katika kufuatilia sehemu hii ya pili, ambapo sehemu ya kwanza tayari nimesha kuwekea hapa, utaifuatilia. Lakini pia kabla hatujamsikiliza ama hatujasikiliza hoja za wakili Mwabukusi, nataka tumsikilize wakili Mpoki akimalizia kutoa hoja zake, na kisha tutamsikiliza wakili Mwabukusi alivyowagaragaza upande wa serikali hadi vurugu kutaka kutokea na kisha jaji kuingilia kati. Sikiliza hapa. Wakili msomi Mpoki anaendelea. Waheshimiwa majaji, notes inazungumziwa katika kanuni ya 108(2) quote as its lengo la notes ni kusaidia katika uchambuzi wa mkataba husika. Uchambuzi ni vitu hivi tunaongea sasa hivi. Kama nafasi ingekuwa kubwa tusingekuwa hapa mahakamani. Waheshimiwa, naomba tusome kesi Supreme Court of UK kuhusu umuhimu wa notes reported in text my law report ya Uingereza. Nianze kwa kusema notes is a process ambayo anayetakiwa kutoa ushauri anapaswa kuelezwa kitakachozungumzwa, apewe muda wa kutosha, aruhusiwe kushiriki na hata maoni yake yanapaswa kuonyeshwa. Waheshimiwa, mkataba huu unahusu seaport, lakeport na economic zone na inahusisha maeneo yote ya nchi na ilipaswa kuwahusisha watu wa kanda za maziwa katika hili. Wakili msomi Mpoki anaendelea. Na ushirikisho ulikuwa muhimu kwa sababu wao ni wadau katika rasilimali zao, na ushirikishwaji kwa wataoathirika ni sehemu ya haki ya asili. Bila kuzingatia kanuni ya haki ya asili ni kitendo kibaya na wananchi hawakuhusishwa. Hivyo ni rai yangu kwamba wananchi hawakuhusishwa, hawakupewa muda, na tunaomba mahakama iseme au itamke kwamba kitendo hiki ni kitendo batili. Anamalizia wakili Mpoki, anamaliza baada ya kuwasilisha hoja zake kwa saa moja. Sasa anafuata wakili Boniface Mwabukusi. Sasa ni zamu ya wakili Boniface Mwabukusi. Wakili Mwabukusi anasema, nitawakilisha ishu namba 1 kwa idhini yenu. Naomba kuzungumza ishu namba 4 na namba 5 kwa pamoja. Wakili Mwabukusi: waheshimiwa majaji, nitaongozwa na sheria ya utafsiri wa sheria Cap 1 RE 2019 kifungu cha 25(1)(2), ambavyo kifungu cha kwanza kinasema utangulizi katika sheria ni sehemu ya sheria na itakusudiwa kwamba ni sehemu inayochagiza kusudio la lengo la sheria. Kifungu namba 2 kinasema jedwali katika sheria pamoja na notisi inatengeneza sehemu ya sheria. Waheshimiwa majaji, nikijikita katika sababu ya kwanza, naomba mahakama iende kwenye utangulizi wa Natural Wealth and Resources sura ya 5 ya mwaka 2017 katika paragrafu ya kwanza na 2. Wakili Mwabukusi anaendelea. Paragrafu ya kwanza inahusu msingi mkuu wa malengo na maelekezo ya kisera katika ibara ndogo ya kwanza ya sura ya 5 na ibara ya 9f ya Katiba ya Tanzania inatambua mamlaka ya umma. Kupitia umma, serikali itapata mamlaka kutoka kwa watu, na huku msingi mkuu ikiwa ustawi wa watu. Na paragrafu ya pili inaeleza kwamba sheria za kimataifa zinatambua haki yetu ya jamhuri katika permanent sovereignty ya kufaidi kutumia maliasili yake. Wakili Mwabukusi anaendelea kupiga spana. Anasema Waheshimiwa, naomba msome ukurasa wa 4 paragrafu 4 inaeleza mamlaka na nguvu ya watu ya kuhakikisha kwamba mipango yote, makubaliano yote yanalinda maslahi ya watu na jamhuri yetu. Kurasa huo huo paragrafu 5 inaeleza kusudio la kuweka sheria madhubuti ili kuhakikisha umiliki, udhibiti wa rasilimali asili na kulinda ukuu wa nchi kuhusiana na mali asili zake. Anaendelea Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi anasema, waheshimiwa majaji, kifungu cha 11.1.2 cha sheria Natural Wealth sura namba 5. Kifungu kinasema kwa mujibu wa ibara ya 27(1) ya Katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 kinasema ukuu wa nchi katika rasilimali zake utahakikisha migogoro yote ya maliasili haitapelekwa kwenye mahakama au mabaraza ya kigeni. Wakili Mwabukusi anaendelea. Kifungu cha 11.2 kinaeleza kwamba migogoro inayotokana na suala la rasilimali zetu itaamuliwa na mahakama au chombo chochote kilichotengenezwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kifungu hiki kinakataza kabisa masuala ya maliasili ya taifa letu kusikilizwa na kuamuliwa na sheria za kigeni na mahakama za kigeni. Waheshimiwa majaji, wakati mkitafakari kuhusu ukuu wa nchi sovereignty, naomba muende kwenye jedwali la pili la sheria. Wakili Mwabukusi anaendelea. Sheria hiyo imewekwa mamlaka ya nchi kuhusu usimamizi, uratibu na kuweka haki ya nchi kutokulazimika kupitia mkataba kufanya jambo linaloathiri ukuu wa nchi, yaani sovereignty. Wakili Mwabukusi anaendelea. Sheria ya pili ni Natural Wealth sura namba 6 ya mwaka 2017. Katika kifungu cha 5.1 cha sheria hii kinatamka kwamba mipango yote au makubaliano katika masuala ya rasilimali za nchi ndani ya siku 6 kuripotiwa katika bunge la JMT. Waheshimiwa, kifungu cha 6.2 cha sheria husika kinatamka makubaliano yapi yatakuwa na utata. Kifungu cha 6.2a kinasema kuhusu ukuu wa nchi katika utajiri wake na rasilimali zake za nchi. Kifungu cha 6.2e quote as it is, kifungu cha 6.2i quote as its. Waheshimiwa majaji, kwa ufupi, vifungu hivi vinaeleza kwamba kama mkataba utakuwa na changamoto dhidi ya ukuu wake sovereignty, kama unapendelea wawekezaji wa nje na kuzipa nguvu sheria husika, maana yake mkataba huo ni tata. Waheshimiwa majaji, wakati mkiangalia hoja yetu katika hili, naomba muone Annexure A2 ukurasa wa 5 utangulizi J isomwe pamoja na ibara ya 2.1 ya mkataba wa IGA kwamba lengo la wahusika katika huu mkataba walitaka uwe binding. Mwabukusi anaendelea. Ukiangalia utangulizi wa IGA paragraph A, B na C zinazoonyesha kwamba mchakato huu ulianza tarehe 28 Februari 2022 na climax mwisho ilikuwa tarehe 25 Oktoba mwaka 2022, lakini kinyume na matakwa ya sheria inavyotaka ikapelekwa katika kikao cha 45 cha bunge cha 10 Juni 2023. Kifungu kingine kinachohatarisha ukuu wa nchi ni ibara ya 4.2 ambayo ina to subject taifa kama messenger wa Dubai. Kifungu hiki kinaondoa ukuu wa nchi katika kufaidi rasilimali zake kama sheria zote mbili zilizotaja hapo juu na kuipa Dubai mamlaka. Quote ibara ya 4.2. Kifungu hiki 4.2 kinainyima nchi yetu kuachana na haki ya kutafuta fursa kwingine zaidi ya Dubai, hivyo kukinzana na sheria zote zilizotajwa hapo juu. Wakili msomi Boniface Mwabukusi anaendelea. Waheshimiwa, ibara ya 21 ya IGA inakinzana na sovereignty ya nchi yetu. Anasimama wakili wa serikali anaweka pingamizi PO. Wakili wa serikali: Mheshimiwa Jaji, Wakili Mwabukusi alisema ana deal na issue namba 1 lakini anasubmit tofauti na issue zingine. Anasimama Wakili Mwabukusi kujibu. Wakili Mwabukusi: waheshimiwa majaji, mimi nazungumzia process nzima ya ratification na kutaja vifungu ambavyo mahakama ivitazame kwa kina. This is my floor. Jaji: mkataba wa IGA ina vifungu ndani yake na Mwabukusi anatualika mahakama kuvitazama vifungu husika. Nadhani tuendelee. Wakili Mwabukusi: nimesema masuala ya utatuzi wa migogoro ya rasilimali za nchi kwa kutumia mahakama za ndani na sheria za ndani, lakini kifungu cha 21 kimeondoa hayo mamlaka. Wakili Mwabukusi anaendelea. Kifungu cha 23(4) cha IGA kinaondoa kabisa ukuu wa nchi sovereignty katika kujiondoa au kushiriki na wengine, hivyo kinakiuka ulinzi wa rasilimali za nchi yetu. Waheshimiwa majaji, nitajikita katika ishu namba 4 na namba 5 kwa pamoja. Swali ni je, IGA ni mkataba au mazungumzo ya kawaida? Kwa kile kilichojiri katika kikao cha 45 cha Bunge tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, Waziri wa Ujenzi aliwasilisha bungeni azimio kuhusu pendekezo la kuridhia mkataba. Wakili Mwabukusi anaendelea. Waheshimiwa majaji, hili suala halijabishaniwa na upande wa pili katika majibu yao. Tutawasilisha kwamba mkataba huu hauna sifa za kisheria za kuwa mkataba. Nitazungumza maeneo mawili waheshimiwa. Moja, kifungu cha 25 cha sheria ya mkataba sura 345. Mkataba huu unahusu uwekezaji lakini haujaambatanishwa na nyaraka yoyote au kifungu chochote kinachoonyesha huyu DP World anawekeza kiasi gani. Hata kwenye appendix 1 ya IGA katika phase 1 ya project hakuna kinachoonyeshwa anawekeza nini au kiasi gani, zaidi ya kueleza kitu anachopewa kutoka nchi yetu. Hiki ni kinyume cha kifungu cha 25 cha sheria ya mkataba sura ya 345. This is serious irregularity juu ya uhalali wa mkataba. Anaendelea kuwasilisha hoja zake wakili Boniface Mwabukusi. Waheshimiwa majaji, kuhusu capacity competence to contract, kifungu cha 11(1)(2) cha sheria ya mkataba, quote, is not disqualified from contracting by any law, maneno kwa uzito. Waheshimiwa, ibara ya 123 ya katiba ya Umoja wa Kiarabu, quote, kinaeleza bayana kwamba mshiriki wa Umoja wa Kiarabu atathibitisha makubaliano na nchi nyingine na makubaliano husika kama hayatakinzana na maslahi ya umoja. Waheshimiwa majaji, DP World hawana capacity to contract na hakuna instrument yoyote ambayo DP World imeruhusiwa na Umoja wa Kiarabu kufanya makubaliano na Tanzania. Ibara ya kwanza ya Montevideo Convention inatoa sifa ili nchi iweze kutambulika kufanya makubaliano, ikiwemo kuwa na uwezo wa kufanya makubaliano kama nchi, kitu ambacho Dubai haina hiyo capacity. Waheshimiwa majaji, katika kesi ya Daycare vs Commercial Bank Tanzania Limited ukurasa wa 10 part 2 mstari wa pili kuna maneno yanasema, ili mkataba kuwa na nguvu ya kisheria, free consent of the part competent to contract and lawful consideration. Kwa kuwa DP World sio competent by virtue of section 2 10 11 1 of the law of contract, tunaomba muone kwamba mkataba huu unakosa sifa za kisheria na kukosekana kwa ishu hizo kunathibitisha mkataba huu ni batili, it's void ab initio. Anamaliza hoja zake wakili Mwabukusi baada ya kuziwasilisha kwa saa 1 na dakika 20. Sasa ni zamu ya wakili Rivino. Anasimama wakili Rivino kuwasilisha hoja zake.
Wakili Livino anasema, nitajikita katika ukuu wa katiba ya nchi dhidi ya huu mkataba wa IGA. Waheshimiwa majaji, Samatta J katika kitabu cha Rule of Law vs Rulers of Law kilichoandikwa na Profesa Shivji na Majamba katika ukurasa wa 128 kwamba kuishi kwa mazingatio ya katiba ya nchi hakutakiwi kuchukuliwa kama utumwa bali ni wokovu. Hii inamaanisha mtu akiwa katika utumwa anapaswa kufanya bidii kujiondoa, na akiwa katika wokovu yafaa asiondolewe au kuondoka hapo. Anaendelea wakili Livino. Waheshimiwa majaji, mkataba wa IGA umekiuka vifungu katika ibara ya kwanza 8, 28, 1, 3 ya katiba ya Tanzania. Kuna ukiukwaji wa moja kwa moja na ukiukwaji katika taathira ya utekelezaji wa mkataba wenyewe. Wakili Livino anaendelea. Waheshimiwa majaji, ibara ya 4.2 ya IGA inayoeleza scope of cooperation na kutoa wajibu katika serikali ya JMT kuwa wakala agent wa Dubai mwenye jukumu la kuifahamisha Dubai kila fursa nyingine za bandari ili Dubai iweze kuelezea utayari wake katika kuwekeza katika Tanzania. Huu sio wajibu rafiki, kwani unaathiri sovereignty ya nchi yetu na pia inaondoa ukuu wa nchi yetu katika kutafuta wawekezaji bora zaidi ya Dubai wataweza kufanya uwekezaji bora katika nchi. Wakili msomi Livino anaendelea. Tunaomba mahakama ione kwamba ibara husika ya IGA inavunja katiba na tunaomba mahakama itoe tamko kuwa inavunja katiba ya nchi. Waheshimiwa majaji, ibara ya 5.1 ya IGA inavunja ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania kama ilivyoonyeshwa kwenye ishu. Ibara inaeleza wajibu wa watu wote kuilinda nchi katika hali yoyote inayoonekana inayoathiri nchi. Waheshimiwa, kutoa exclusive rights kwa DP World ni kuikosesha nchi yetu kujilinda na kulinda rasilimali za nchi, maana hakuna hata reservation rights. Ni maombi yetu kwamba mahakama ione kwamba kifungu cha 5.1 kinakiuka ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania na ione kwamba hiyo ni sababu ya kubatilisha mkataba wa IGA. Wakili Livino anaendelea. Waheshimiwa, ibara ya 6.2 ya IGA, quote as its, serikali ya Tanzania imezuiwa constructively kuingilia sehemu ya DP World hata kama kutakuwa na sababu za kiusalama, basi wadau wote wawili wanatakiwa kuwa na uelewa wa pamoja. Waheshimiwa majaji, ibara hii inavunja ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania, na kwa kuwa katiba imetoa wajibu wa nchi kama nchi huru na kifungu hiki ni kuifanya nchi iingie kwenye changamoto kubwa za kiusalama. Lakini pia kifungu husika kinatweza ukuu wa nchi, sovereignty, katika kujilinda na kulinda rasilimali za nchi. Waheshimiwa, ibara ya 8.1 ABC ya IGA, ibara ya 8.2, 10.1, 23, 3, 4, 26, 27 inakiuka ibara ya 1.8 na ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania katika misingi ifuatayo. Waheshimiwa majaji, kwanza, zinakusudia kuendekeza vitendo vya uvamizi kwa kutoa land rights kwa DP World exclusively kinyume na ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania. Pia inatoa mianya ya uvamizi wa misingi ya uchumi wa Tanzania kutokana na ubepari uliopo katika mianya ya uchumi. Advocate ama wakili Livino anaendelea hapa kwa kusema, tunaomba mahakama hii ione kwamba uandishi wa ibara ya 28 ya katiba ya Tanzania inaposema wajibu wa kulinda nchi ni pamoja na kulinda mianya ya uchumi wake. Anaendelea wakili Livino, tunaialika mahakama yako ione kwamba ibara ya Tunaialika mahakama yako ione kwamba ibara ya ina prejudice haki ya Watanzania waliopewa wajibu wa kushiriki katika masuala yanayowahusu. Sasa wananyimwa haki ya kufuatilia masuala yanayowahusu hususan bandari na economic zone. Na waalika kwamba ibara ya 23(3) ya IGA imeweka sharti gumu la termination of the contract na kunyima Tanzania kufanya maamuzi ya mipango ya maendeleo kwa watu wake, hivyo kupokea sovereignty ya Tanzania. Kamanda Livino ama wakili Livino anaendelea. Ibara ya 26 na 27 ya IGA zinakiuka katiba ya Tanzania ibara ya 28 kwa kuifanya nchi yetu iwe subordinate kwa DP World, hivyo kuondoa ukuu wa katiba yetu. Waheshimiwa, kama nilivyoeleza, naomba majaji waone kwamba upo umuhimu wa mahakama hii tukufu kuchukua hatua kwa njia ya kutenda haki katika mazingira ambayo mhimili wa serikali na bunge wameshirikiana na mgeni kuvunja katiba ya nchi na kutweza ukuu wa nchi. Na kwa kuwa jukumu la kutoa haki lipo chini ya mahakama pekee, Mheshimiwa Samatta CJ katika kitabu chake kingine Supremacy of Law Selected Judgment ukurasa wa 841, tunaomba mahakama itende haki. Anamaliza wakili Livino. Sasa anamkaribisha wakili Philip Mwakilima. Inaendelea.